Ukiwa China.
Ndiyo mtume. Mtume, yani nina furaha sana kwamba nilipata marafiki sahihi. Kwanza
Ulienda China lini?
nilienda China mwezi wa 9, nitoa ushuhuda baada ya kuombea pasipoti yangu mwezi wa 8.
Ni wewe ulitoa ushuhuda tulipoombea passport ukapata safari.
Ni mimi mtume. Ndiyo, niliombea pasipoti yangu mwezi wa 8 mwishoni, tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 9 nikaenda China.
Aha. Ukaenda. Pigia Yesu makofi. Na ulipoenda China ukasema nipate marafiki sahihi.
Ndiyo, nilikaa China miezi 3.
Ndio.
Mtume, mimi ndio yule ulikuwa unamtaja kwenye Zoom, Mary from China, ndio mimi.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unaangalia Zoom ukiwa China.
Ndiyo, nilikuwa naangalia Zoom mara kwa mara mpaka nakumbuka kuna siku kulikuwa na ibada huku, lakini kule ilikuwa usiku.
Aha. Ndio.
Nilipigiwa simu asubuhi kwamba tumekuona kwenye TV live, ulikuwa umelala, mtume akakuzoom hivi kwamba huyo amelala.
Tulikuzoom ukiwa umelala.
Ndiyo, ndio mimi, maana kule ilikuwa usiku sana.
Ndio.
Ndiyo. Sasa mtume, nikaandika maombi yangu 12 nipate marafiki sahihi hapa China.
Aha. Ndio.
Yaani nikapata rafiki zangu wazuri sana ambao niseme nimepata connection nzuri kwa sababu kwanza ni wafanyabiashara wakubwa China.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Aha.
Na wakaniahidi watakuja. Nilipokuwa narudi mimi Tanzania, wakaniahidi tutakuja Tanzania. Na mtume wamekuja Tanzania na leo niko nao madhabahuni leo.
Wameshafika.
Ndio wameshafika.
Wako wapi?
Wako pale mtume.
Waite, waite, waite.
Lily, Lily come, Sumin, Kolai.
Unahitaji?
Kolai.
Kolai.
Ndio mtume.
Jos, God bless you. Ay, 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 ay. Hallelujah. Kolai. Hey. God bless you. Malizia ushuhuda wako.
Mtume, hao marafiki zangu wamekuja Tanzania na nikawa nawashuhudia kuhusu madhabahu ya Inuka Uangaze.
Kuhusu Arise and Shine.
Ndiyo, nikawa nawaelezea jinsi Mungu alivyonitendea mimi na wakawa na shauku sana ya kuja madhabahuni.
Ndio.
Na leo nikawaambia basi tutaenda kwenye ibada kabla hamjasafiri kwa sababu leo wanarudi, lakini wakasisitiza no, tunataka tuende madhabahuni na sisi tukabarikiwe na mtume ndio turudi kwetu.
Leo. Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana
May God bless you so much for coming to Tanzania.
kwa kuja Tanzania. Na Mungu awape kibali.
And may God give you favor.
Wanasikia Kiingereza hicho?
Yes.
Ndio, huyu mmoja hapa anasikia vizuri sana.
Amtafsirie mwenzie. Amen. Nasema atamtafsiria ni pale pale, sio kwa maiki. Atamtafsiria mwenzie.
She will interpret for his friend.
Atasikia? Atamtafsiria.
Nimemtafsiria, amesikia na anasema asante na anaomba umuombee biashara zake ziwe kubwa.
Amen. Naenda kuwaombea baraka.
I'm going to pray for them blessing.
Na Mungu akawaongeze,
And may God will increase them.
akawazidishe,
And may He multiply them.
na wataongezeka sana
And they will increase a lot.
kimaisha, kiroho, kiafya na kiuchumi, na mtamjua Mungu in Jesus name.
In life, spiritually, in health, and in economy. And they will know God. Kwa jina la Yesu.
Njoo hapa, waje hapa tu.
Come, please.
Mtakuja, nakwambia wewe amini tu, huyu alikuwa na passport.
Just believe she had the passport.
Baada ya upako niliwaambia naombea passport.
After the anointing, I told them I'm praying for passport.
Mnakumbuka?
You remember?
Mwezi wa 8 nimeachilia upako ni passport, amepata safari ameenda.
On August I released anointing.
Na hakuna safari utaipata chini ya upako ukaenda bure.
And there is no journey you get under the anointing and you go in vain.
Lazima upate connection. Lazima upate connection.
You must get the connection.
Lazima ukutane na watu sahihi.
You must meet the right people.
Naomba mafuta. Yes. Nitawaombea baraka.
I'll pray for them blessing.
Ndio mtume.
Na neema itakuwa juu yenu.
Mtume tangu alipokuja ananiambia, yani ukija China uje tena na hutowaza pa kulala, utafikia kwangu.
Aha. Hao wote.
Hawa wote mtume. Kwa hiyo mimi hapa yani nataka uniombee safari za China ziwe kama naenda Mbagala na kurudi.
Yes. Utaenda China kama unaenda Manzese na kurudi, Manzese na kurudi.
You go to China like you're going to Manchester and come back.
Na wewe pokea hiyo in Jesus name.
You to receive that in the name of Jesus.
Okay, wekeni mikono hivi.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Father, thank you for your children.
Ninawaachilia upako, upako kwenye mikono yenu.
I release anointing, anointing on their hands.
Pokea kibali, nyota zenu zikang'ae.
Receive favor. May your star shine.
Nabariki maisha yenu na nakuombea baraka ya safari za China. Kama ulivyotamka, utakuwa kama ukienda Mbagala na kurudi tu, kama ukienda Manzese na kurudi, kwa njia rahisi. Naachilia baraka juu yenu. In Jesus mighty name I bless you. In Jesus mighty name I bless you. Naachilia double favor.
I release Bali Marabi.
Pokea kibali na neema iwe juu yenu.
Receive favor and may the grace be upon you.
Mkamjue Mungu na Mungu akawabariki.
May you know God and may you God bless you.
In Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
You are welcome. Thank you. Amen. God bless you.
Thank you, thank you.
Amen. Asante. Haya, Mungu akubariki sana. Kusema asante?
Sheshe.
Sheshe.
谢谢，非常感谢，
Sheshe. Okay. Sheshe, 非常感谢。
非常感谢。
谢谢，非常感谢。Haya. Okay, God bless you. Amen. God bless you. Amen. Amen. You're welcome. Ndio tutaenda tuongea Kichina.
We will go and we will speak Chinese.
Wangapi wanataka upako wa lugha?
How many what anointing?
Pokea.
Receive it.
Mmeshika hiyo?
Shen shen.
Sheshe.